Kwa lengo la kuimarisha ujirani wenu, kuimarisha umoja na mshikamano wenu, kuimarisha amani ya taifa lenu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Wito wako kwa Waislamu wote siku ya kesho, wapokee mialiko kama kawaida au wasikilize Sheikh alicho?
Kwa sababu sijaona aya wala hadithi, siwezi kusema hakuna. Mimi sijaona, madamu sijaona, nitaenda mimi nitaendelea kupokea mialiko na nitaalikika na nitawaalika wenye kualikika. Kwa na wao kama na wao watakuwa wameona warudi nyuma, ila kama hawajaona wapokee mialiko. Kauli iliyosemwa sijaona kama kuna aya ilitoka ama hadithi iliyotoka, Mtume kasema msile chakula cha Wakristo ama Mungu kasema msile chakula cha Wakristo, hapana, isipokuwa tu tahadhari ni kwamba kama unajua kabisa huyu anakula nguruwe, kwa sababu hata Wakristo mtofautiana, wapo wanaokula nguruwe na wapo wasiokula nguruwe. Sasa vipi najua huyu hali nguruwe akanialika afu nikatae? Na hofia nini? Ibada yake ni ya kwake, ibada yangu ni ya kwangu. Yeye amenialika kama jirani yake, nitashirikiana naye, na hii tunashirikiana kwenye misiba, tunashirikiana kwenye chakula, tunashirikiana kwenye mambo ya kibinadamu, hatushirikiani kwenye ibada tu. Na ndio maana wakifa tunakwenda kuzika, lakini sisi tunakaa muda kuangalia sura ya mwisho, tunakaa pembeni, kwa sababu ile ni ibada kwao.
Ndio, kwa ni ibada.
Kwa na wao.